Na mtazamaji wa Global TV, baada ya kukuletea taarifa za awali kufuatia ajali nyingine ya lori la mafuta aina ya Scania lenye nambari za usajili T243 BCU iliyotokea usiku wa kuamkia leo kijiji cha Ngadinda, halmashauri ya Madaba, Ruvuma. Hapa tumefanikiwa kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma RPC Simon Maigwa Marwa, ambapo amethibitisha taarifa hizo. Msikie hapa tafadhali.
Na ni sahihi ulichokisikia ni kwamba tarehe 11/8/2019 ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku, gari ambalo umesikia limetajwa hapo, ambayo sasa ningependa sasa nikutolee taarifa zilizo sahihi.
Okay. Okay.
Ni gari namba T243 DCV, aina ya Scania kwenye trela ambalo lilikuwa limebeba shehena ya mafuta ipatayo lita 33,000 ambayo ni mali ya James Mwinuka, mmiliki wa kampuni maarufu kwa jina la Njombe Filling Station.
Okay.
Wakati likitokea Njombe kuja huku Songea, likiendeshwa na dereva aliyejulikana kwa jina la Hubert Mpete ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 35 mpaka 40. Kabila yake ni Mbena, ni mkazi wa Njombe ambaye bado hajapatikana. Gari hilo liliacha njia na kuchochora kuingia porini na kugonga mti, ambapo nafikiri ile impact ile ilikalipuka. Kwa hiyo kile kichwa ambacho tunaita ni horn, kile kichwa cha kiliungua chote.
Na kamanda, pengine kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba inasemekana dereva wa lori hilo inasemekana pengine ameteketea kwa moto huo. Hii taarifa nazo ni za kweli ama?
Ndio maana nasema bado baada ya hatua kwanza uparushaji wa mafuta, na ninavyoongea na wewe, wananchi wametawanyika, wameshirikiana baada ya kuwapelekea elimu ya polisi jamii kuhusu kuwa na tahadhari ya milipuko. Kwa hiyo wananchi wameungana, wamesambaa katika maeneo ya kutafuta. Wakati huo lile tunatafuta jinsi ya kuinua kile kichwa kwa sababu kimesambaratika. Tuangalie kama kutakuwa na mabaki yote, kwa sababu mpaka sasa hivi hajakuwa confirmed kwamba ni huyo, lakini ndio maana akasema chanzo hakijajulikana kwa sababu bado tunaendelea kuchunguza. Kwa hiyo
Lakini kamanda, umesema kwamba bado haijafahamika dereva kama amepata madhara kwa maana hajulikani alipo. Pengine katika wakati mnaendelea kufanya hizo shughuli za uokoaji, pengine kuokoa mafuta, lakini namna ya kuweza kunyanyua hicho kichwa, labda hakuna dalili zozote kama kuna mtu humo ndani pengine.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu kile kichwa kiligonga mti kikasambaratika na kikaungua, kimsingi lile tenki halikudondoka. Ndio maana nasema kuna picha imeendelea kusambaa mitandaoni ikionyesha kuna tenka limelala sawa na bahari. Eneo lile liko kwenye vichaka vichaka, kama kuna picha ya sasa mtakuwa mmeiona limesimama. Halikuweza kudondoka, lakini liliungua lote na matairi na mafuta kuathirika, kwa sababu kwa mujibu wa mmiliki wa mafuta ile gari ilipaulisha pale Madaba. Kuna kibini moja walishusha mafuta, kwa hiyo mengine walikuwa wanayaleta huku Songea. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ameteketea mule, bado na sheria kutamka hivyo, kwa sababu ndio maana tunachunguza, kwa sababu ndio maana wananchi wameamua kwa advance kutafuta maeneo ya pembeni. Tukipata usahihi wa taarifa tutawajulisha, lakini uchunguzi bado unaendelea.
Nikushukuru kamanda kwa ushirikiano wako.
Asante sana na tutaendelea kupeana taarifa, lakini eneo lile liko salama na mafuta tayari wameshayahamisha kwenye tenki lingine.